Yep, watu wangu, it's me again Mr. Burudani and I'm only here to take away your pain mazee. Juma DePinbwoy ndio YouTube channel. Ingia na usubscribe alafu tusonge pamoja. Unaambiwa kila siku adui wako usimwombee mabaya. Adui usimwombee njaa. Muombee mazuri bazee, ili ile time Mungu anakubariki ajionee kwa macho kabla yeye mwenyewe ajafa man. Buda, Uswahilini Bongo kuna story tofauti kwa streets mazee. Tangu album ya Harmonize drop kumekuwa ni nyimbo ingine tofauti sana. Kule Bongo huo ukiingia mahali kikundi kuna wasee, utasikia story ya Yanga na Simba. Gani kali kati ya Yanga na Simba? Sasa hii story imegeuka buda. Swali ni nani mkali kati ya Simba na Tembo? Kati ya Diamond na Harmonize? Majamaa wanatoa maoni. Kuna madai fans mazee wa Diamond na kuna madai fans wa Harmonize. Kuna madai fans wa Wasafi Records na kuna madai fans wa Tembo Gang man. So nataka kupeleka kwa streets za TZ mazee, usikie venye wasee wanazungumzia hawa watu wawili mazee. Sawa buda, nakuja na wasee wawili ambao wanasema kwa nini mmoja anapenda Diamond na kwa nini mwingine anampenda nani? Harmonize mazee. Ni nani mkali kati ya Diamond na Harmonize? Ni Simba versus Tembo. Sikiza mazee streets.
Fanya nini hii hapa hii? Umeona hii?
Picha Konde High School, High School.
Skuli hapa albamu yake.
Kama na mashaka mashaka hivi.
Ah, sina mashaka. Yaani nasema nikiwa nimesimama kihivi kabisa. Diamond ni number one.
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili. Sio kama hao.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Kazi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wambea yani waje kushika magoti yake.
PTV Tetpa.
Buda, ndo hivyo venye unasikiza, ndo hivyo venye unasikiza man, ndo hivyo venye unasikiza. Peace and love kwa wase wote wa Bongo mazee. Saa hii street imechafuka. Nani mkali kati ya Diamond na Harmonize? Jua kitu ya kwanza yenye nataka ujue buda ni kwamba Harmonize alitoka kwa kikosi cha Wasafi. Sawa. So Diamond ndiye alimtoa Harmonize underground buda, akamweka kwa hiyo, yani akamfikisha juu mali yuko saa hii, lakini jamaa ukishakuwa ndo kiivo buda.
Sinema ile kwa hivi, niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love and blood one happy.
Subscribe na usikize vitu kama hizi buda. Sawa.
Kwa hiyo Harmonize namba moja.
Eh.
Kwa hiyo Harmonize namba moja.
Eh.
Oa mjomba,
Umesikia jamaa anasema kwake Harmonize ni namba moja. Kuna huyu jeshi mwenye amevaa nguo ya red mazee. And then kuna msee mwenzake, sikiza.
tupe vigezo namba moja kwa vigezo vipi? Sio namba moja tu kwamba unamkubali, yani tupe vipengele kwamba Konde Boy namba moja kafanya hiki kafanya hiki, au sio? Ana tuzo gani mwaka huu?
Mfano wa Diamond ameanza na mistari tayari bas buda. Jamaa amesema Harmonize ni namba moja. Okay, hajakataa si namba moja, lakini anasema tupatie vipengele, tupatie vigezo, yani tupatie reasons kwa nini unasema Harmonize ni number one. And then akamrushia swali moja. Huu mwaka pekee jamaa amewin tuzo gani? Eh? Yani tangu aondoke Wasafi amewin tuzo gani? Ndio imfanye awe number one kumliko nani? Diamond buda. Sikiza bado.
Niambie vigezo mwanangu.
Vigezo. Harmonize kwanza fundi. Tulia kwanza, Harmonize kwanza fundi. Umeona? Kwanza anajua kuimba, anajiamini, utunzi wake wa mashairi mzuri, umeona? Yaani akili, yani mento yake kwanza ipo vizuri kabisa ni kwenye utunzi wa mashairi. Yupo vizuri. Umeona? Na mziki wake ni wa kimataifa, anaupeleka mbele, anaupeleka nchi za nje huko wapi, kila kona, umeona?
Swali ni Diamond ajui utunzi? Nyimbo za Diamond hazimfikishi mahali? Kwani Diamond, okay, kama unasema msanii mkali East Africa buda, yani mwenye miziki zake zinachezwa kila mahali, yani yenye ana penetrate market nyingi mazee ni Diamond. So huyu msee anasema Harmonize anajua utunzi poa, Yani miziki zake zimekomaa, mistari nini nini, and then anapenyeza. Hapo kuna question mark man. Sikiza.
Kwani mimi namkubali kiufupi yani. Hivyo yani.
Umesikia kwamba Konde Boy kapeleka muziki wake kimataifa zaidi.
Bado sijamuelewa. Atuelekeze kwamba kaenda sehemu fulani, ka perform, show tuliona watu walikuwa hivi. Ukisema kwamba kuimba vizuri, hata Ibra anaimba vizuri, sawa. Kina Chido anaimba vizuri. Kuna Kili ule mtoto fundi anajua. Umeona? Wewe mwenyewe ukisikiza unajua anamsikiliza mtu. So ukisema ufundi kuna Mbosso huyu nini huyu?
So mimi nini? Ongelea msanii, ongelea msanii.
Jamaa anamwambia ufundi, ufundi unamaanisha nini ukisema ufundi? Because Bongo Flava ndani ya Bongo Music kuna mafundi baba. Akamtajia kina Mbosso, Ibra mwenyewe kutoka kwa hiyo Konde Gang, kuna wase kama Kili, yani my young blood mwenye wako huko, Rayvanny pale, kuna Zuchu. So unasema ufundi, wewe ni mfundi wa kuimba nini nini. Unamaanisha nini buda? Haueleweki yani. Huyo ni fan wa Diamond, sikiza man.
Elekeza.
Kaperform wapi nchi kibao anaenda na perform.
Kachukua tuzo gani?
Kaenda Marekani ana perform nchi kibao na anajaza watu kibao kwenye show zake.
Hapa ujazi.
Uendelee hapo unajulikana wewe nani?
Ndio nakwambia.
Sisi tunaongelea wasanii, tunaongelea wasanii.
Huwezi ukamjua mtoto kabla ya baba wewe mbwa.
Baba gani? Baba gani? So hivyo baba gani? Eh?
Yaani wewe mtu akusifia mwache babako.
Jamaa anamwambia huwezi ukamjua mtoto kabla ya baba. So mpaka umjue baba ndio uende kwa mtoto man. Lazima baba kwanza ndio mtoto akuje mazee. So Diamond ndio kama kimziki ndio babake na Harmonize mazee. Yaani jamaa kuna buzz man. Damn. Na ni mafans. Sikiza bwana.
So
Bila babako, bila Mondi Konde Boy angekuwepo.
ah, wewe unaongelea mambo hayo yaliyopita.
Bila Diamond Konde Boy angekuweko. Bila Diamond Harmonize angekuweko. Huyu ndio jamaa mwenye alimuokota Diamond nani Harmonize kwa street huko akipiga ball ball. Jamaa alikuwa na ndoto ya kuwa footballer buda. Alipomwona Diamond kaanza kuimba man. So nani mkali buda? Sikiza history ya wase.
Yeah.
Wewe usiongee mambo yaliyopita.
Chukua samaki hapa kula.
Samaki wenyewe miaka ngapi huyo?
Chukua samaki hao.
Samaki wa shilingi ngapi huyo?
Oa blaza eh.
Wasafi wa
Kwanza ngoja nikwambie.
Huyu fan wa Diamond mwanzo anapingana na huyu msee na anakula. So kwa Wasafi, kwa Diamond watu wanakula wanashiba mazee. Huyu jamaa anapiga kelele na maybe hana kitu man. Sijasema hivyo. Ni kwa street mazee. Yaani sikiza man.
Ngoja nikwambie. Unajua bwana?
Naona jamaa naweka wali kabisa.
Nakuja.
Damu damu.
Unajua bwana, kuna watu wanaongea mziki ushabiki, lakini mziki haujui. Ukimwongelea Mondi kwa Tanzania hii na Afrika Mashariki kwa ujumla, nadhani mjomba
Sikiza msee. Sikiza huyu msee fan wa Diamond anakuambia kuna watu wanauzungumzia mziki lakini hawaujui mazee. Yaani venye Jay-Z huwa anasema, do you people listen to music or you just skim through it? Sikiza.
naelewa ni nani. Umeona? Nina yule tumlinganisha na kina Burna Boy.
Nani huyo?
Mondi, kina Burna Boy, kina Wizkid. Sawa.
Ndio level za Mondi.
Ndio level za Mondi mjomba. Na tuna miaka michache sana tuanze kushindanishwa kidunia.
Eh?
Yaani uhakika.
Kabisa.
Uhakika mjomba.
Namba ngapi Mondi?
Kwamba kivipi yani?
Muziki kibongo bongo namba ngapi?
Bongo. Kibongo bongo games lake babu. Kwani kuna ubishano hapo? Yaani tuna
Eti Diamond ni namba ngapi bongo? Anamwambia kibongo bongo buda, game ni yake. Industry ni yake, anaitawala venye anataka. Yaani anamlinganisha Diamond na kina Wizkid, Burna Boy kule kutoka kule yani Nigeria mazee. Then anasema imebakia tu yani miaka chache tu jamaa we sasa recognize worldwide man. Aweke kwenye ile platform yenye kina Beyonce, kina hao wasanii wakali wakali mazee. So kina John Legend, kina Jay-Z man. So anasema Diamond ni mkali. Hiyo sipingani nayo mazee, siwezi pingana na sijasema eti Harmonize si mkali, lakini kuna venye tunafaa tulinganishe hawa jamaa. Au huyu mse fan wa Diamond buda, yani anakuja na facts mazee, anakutemea facts. Huyu jamaa wa Harmonize bado yani hata ukimwangalia yani anajishukushuku mse. So huyu jamaa wa Diamond yani yuko serious, anakula yani ametulia na anakupatia mafacts. Sikiza mse.
bisha bibi hadi siku ziende, ila inaeleweka kabisa kwamba mshikaji ni na oa namba moja ya kwake bingwa yule.
Mondi.
Oa uhakika.
Sio tembo.
Oa mjomba, Tembo. Tembo nani? Hebu niache nile mjomba, nishakwambia namba moja ni
Bah, man, anamwambia na tembo Tembo nani? Wacha nikule bana, unanimalizia appetite wewe. Damn, I'm loving this. Sikiza.
Eh? Bwana, oya mzee, shabiki wa Harmonize upo?
Nipo kama kawa.
Umekuwa mpole ghafla.
Jamaa amenyeshewa tayari, sikiza bana.
Mpole napoaje kwa mfano?
Afrima yuko
So mpole na kuwaje
Afrima Konde Boy yuko vipengele vingapi? Anawakilisha vipengele gani kwenye Afrima, tuzo za Afrima?
na Frima. Ase tuzo ana kile vipengele gani yani sehemu
Swali simple sana mazee. Yaani amewekwa kwa category gani, vipengele gani, category gani? Yaani Harmonize amewekwa kwa category yoyote kwenye zile tuzo za Afrima? Wacha tumsikie fan wa Harmonize anasema aje.
gani kwa mfano?
Nimekwambia.
Sehemu gani? Sema sehemu gani?
Kalewa.
Sema sehemu.
Kalewa huyu mjomba.
Sasa leo ongea.
Yaani jamaa hajui. So sasa anauliza huyu msee mwingine ndiye amwambie. Jamaa anamjibu eti huyu msee ni kama amelewa Bongo, Bongo Records, ula vizuri na every time tunakuja kamata na nyonga kabisa. Sikiza bana.
Shabiki wa Konde ongea.
Yaani mpaka tunavyoongea hana tuzo yoyote toka ondoka Wasafi, hana tuzo yoyote mjomba.
Harmonize
Harmonize.
Tangu aondoke Wasafi hana tuzo lolote. Hana tuzo yoyote. Hajawahi kuwin award yoyote. Na hiyo ni fact yenye hata huyu msee wa Harmonize haezi pinga mazee. Damn!
Hana tuzo yoyote.
Tangia aondoke kwa Simba.
Baba yangu mzazi hana tuzo yoyote. Zaidi ya kelele tu mtaani.
Harmonize. Kwa hiyo Harmonize alipoondoka kwa Mondi hana tuzo yoyote hadi sasa.
mjomba.
Hana tuzo yoyote mjomba. Haelewi. Na nasikia akakimbilia nchi za watu huko Marekani.
Harmonize. Eh? Sasa anapiga show.
Anapiga show wapi bwana ule?
Show za kibabe.
Sasa naona una shughuli yako, mimi nakuja bila mwaliko.
Anapiga, sio
Na shughuli yako nakuja bila mwaliko, mimi najipiga selfie nasema nilijaza.
sio anapiga na anajaza.
Hilo si changamoto. Show gani alojaza
Eti watu wanakuja kwa area yao kwa show za Harmonize kule US mazee, and then anapiga selfie and then anaweka kwa mtandao eti amejaza. Hiyo ni fact man. Majuzi Diamond na Harmonize wamekuwa US mazee kwa tour zao mazee, but ukiangalia shows za Diamond zilikuwa zimejaa mazee, watu wanakaa wana yani, lakini shows za Harmonize kulikuwa na problem man. Sorry for your lighting yenye inaletea shida hapa mazee, but don't mind mazee. Wacha tuangalie nani mkali kati ya Diamond na Harmonize. So far so good. Huyu fan wa Diamond anachapa wasee na facts. Huyu fan wa Harmonize ni kama amenyeshewa kidogo, but it doesn't matter. Huwa kuna hivyo mazee. Kuna shabiki mwenye anajua kila kitu kumuhusu mwingine. Kuna yule jamaa mwenye anampenda huyu mwingine though hajamfuatilia kiundani akajua what kila kitu kumuhusu mazee. So ndio kitu yenye najaribu kushow hapa man. Nani mkali kati ya what? Yaani bongo ishakuwa story kama ya Tupac na Biggie mazee. Diamond na Harmonize. Na wote walikuwa mabeshte. Kama the same same story ya Tupac na Biggie, walikuwa mabeshte kabla kuvurugana maze. Damn. Sasa hii sio story na Simba na Yanga tena, ni Simba na Tembo. Sikiza wasee.
Show gani?
Harmonize Marekani?
Show kibao tukajaza.
Angalia Marekani tulivyokiwasha mjomba. Taarifa unazo. Songei sana.
Eti angalia Marekani tulivyokiwasha babu, taarifa unazo tayari, si lazima niongee sana. Damn. Jamaa kuna bars man. Sikiza.
Washabiki wa Harmonize, Harmonize alipiga show Marekani hajapiga?
Piga. Kapiga show.
Alijaza ukumbi.
Kajaza tena majimbo mengi tu.
Sasa mbona shabiki wa Harmonize imepoa sana siku zote? Inakuwaje?
Poa kivipi yani?
Wewe wanaujua?
Tumepoa kivipi?
Kuna
Tumepoa kivipi?
mabishano kwenye ukweli.
Sema tumepoa kivipi?
Ongee sana, hatuna mziki wa
Ukiongelea muziki mjomba, ukiongelea ufundi, mlete King Alikiba, nitakuelewa. Huwezi kuniambia ati Harmonize fundi. Fundi ni Alikiba.
Kuna jamaa mwingine pia ameletwa ndani ya hii topic mazee, Alikiba. Anamwambia mzee, kama unataka kulinganisha Diamond na mtu mwingine, achana na stori za Harmonize. Afadhali, yani afadhali umlete Alikiba. Huyo ndio at least anaweza sema ni fundi man. Damn. Sikiza wasee.
Fundi ni Alikiba, sema hana nyota. Ni Alikiba lakini hana nyota mjomba. Lakini ukiniambia kwamba Harmonize fundi, ana ufundi gani mjomba? Kuna Rayvanny mjomba, ukimsikiliza unasema hapa mtu. Kuna nani huyu Lava Lava?
Sasa Rayvanny unamuingiza wapi Rayvanny?
Facts Buddha.
Jamaa namwambia eri useme Alikiba, though Alikiba ana nyota, yani ustaa wake hauonekani sana, watu unaonekana chini, na hiyo imeonekana wazi mazee, cause majuzi Alikiba ametoa album yake ilikuwa inajiita Only One King mazee. Ilikuwa track poa mazee, collabo zilikuwa poa, lakini ukilinganisha na album ya Harmonize ambayo imedrop after hiyo buda, Harmonize album yake iko juu man. Hiyo ni fact mazee. Hapa tunazungumzia fact mazee. So King Kiba, Kiba amekuwa kwa game kutoka kitambo, ametangulia hao wasee wote mazee. Amemtangulia Diamond na amemtangulia Harmonize mazee. So jamaa anasema huyu jamaa at least Kiba ni mkali, lakini ustaa wake ndio hauonekani mazee. So eri ungeniambia huyo, lakini Harmonize bado album bado ni moja, tumekubali. Lakini kuna mafundi pia, akakutajia nani? Rayvanny, Vanny Boy mazee. Yaani lazima kukiwa na mtu lazima kuna wengine wavutwe wawekwe ndani, sasa ndo vurugu hiyo. Jamaa ametaja Lava Lava, alikuwa ametaja kina Mbosso awali mzee. Sikiza hao see.
Umesema ufundi, tunaongelea ufundi.
Rayvanny naye msanii.
Tunaongelea ufundi.
Rayvanny naye msanii katika wasanii. Rayvanny hayupo kwenye game kabisa, yaani hajulikani.
Kwambia kalewa huyu.
Kalewa wapi?
So yeye mjomba.
Rayvanny nani? Rayvanny wewe unamuongelea Rayvanny.
Hii huu nini? Rayvanny
Jamaa anasema Rayvanny hata yuko kwa game, eti Rayvanny hata si fundi buda. Eh? Ufan wa Harmonize maybe man. Jamaa anasema ni maybe amelewa, mi itabidi niungane na hawa jamaa basi. Utasemaje Rayvanny sio fundi buda? Vanny Boy. Damn man.
ongoza kwa streams kusikilizwa kwa mwaka.
Kuongelea sio Rayvanny. Kwa mwaka wapi?
Mimi si ndo nakwambia.
Yule kwanza kapoa, yaani yule kashapotea.
Facts.
Haya, haya.
Yule huwezi kumfananisha kabisa na msanii wowote.
Haya, Ticha Konde haufananishwi.
Ticha Konde kabisa.
Haina
Ticha Konde.
Umeona mzee album ya Harmonize?
Albamu nimeiona.
Unaipa max ngapi?
Hiyo max namba 1 kwa sababu ndio itakuja kusumbua kabisa.
Bora kabisa. Unaipa max ngapi? Hiyo max ni namba 1. Damn man. Album nayo ni moto basi. Hiyo nimekubali. Sikiza msee.
Mwamba.
Social mwamba wasanii kibao.
Wasanii kibao wapi kuna Solo Mwamba?
Umeona? Alafu nyimbo kibao yani ambazo yani dunia nzima wakikaa wakisikiliza wanazielewa. Dunia nzima yani kikaa wakisikiliza wanaelewa. Umeona? Nyimbo kibao.
Unacheka.
Albamu yake imekaa na nyimbo 20 katoa.
Mwelewa.
Nyimbo kibao yani kabisa ukikaa
Tuachie hapo. Jamaa amekubali, hata mimi nimekubali. Amesema nyimbo 20 na zote ni kali buda. Hiyo nimekubali. Hiyo ni fact mazee. Huyu jamaa sasa ndiye amelonga kitu mazee. Sasa ndiye amebonga kitu mazee. Sasa ndiye amesema kitu yenye nasikika. Nimempatia 10 kwa kile kitu ameanza vitu zote amesema from start mpaka hapa ndio amepata 10% mazee. Nyimbo imetoka, album iko sawa, high school mazee. Sawa, 20 tracks hii amepata, lakini sikiza maswali zenye msee anataka kuulizwa and then ana sikiza.
ukisikiliza unaelewa kwamba
Nitajie nyimbo moja, nitajie.
Mbona hapo nini?
nyimbo moja.
Nitajie
Nitajie nyimbo moja kwenye hiyo album. Umesema unaijua, umeisikiza, iko sawa, iko moto. Nyimbo moja? Sikiza msee.
nyimbo moja ambayo umeiona kwenye album ya Harmonize.
Nyimbo moja ambayo nimeiona ipo nyingi, kuna High School yenyewe kabisa nyimbo ipo, kuna albamu yake, umeona? Kuna Wishes ipo, umeona? Ipo kuna albamu yake, kuna ingine Dunia ipo, kuna albamu yake. Yaani nyimbo kibao, umeona? Nyimbo
So msee amefail tayari man. Ameulizwa ataje nyimbo moja, jamaa ametaja nyimbo High School as a song, na High School ni title ya album, so that's a curse. Amesema Wishes iko kwa hiyo album na Wishes haiko kwa hiyo album. Sawa, and then akasema dunia iko kwa album. Hiyo tumekubali msee. Sikiza.
nyingi yani. Yaani Harmonize damu damu. Hata kwenye simu yangu hapo penyewe ukiingia unamuona huyu hapa. Umeona? Angalia huyu hapa. Yaani upo kwenye
A true fan mazee. Hata kama hana points za kujisupport, lakini anakuambia mi damu, kuonyesha mpaka kwa screen saver Harmonize mazee.
Bwana, ionyeshe vizuri.
mwanzo hapa
Cameraman, hebu muonyeshe vizuri.
Huo ni ushamba tu.
hapa albamu yake. So ushamba huo ndio shabiki damu.
Shabiki damu wapi?
Sio shabiki ya
Sio ushamba, ndio ushabiki damu mazee. Hapo sasa amepiga huyu msee wa Diamond 10 nil man. For real. Sikiza man.
mtu una kigezo naye hata kimoja.
Umweke mamako na mpesa,
Mamangu afanye nini? Mamangu afanye nini? Hii hapa hii. Umeona hii?
Ticha Konde, School, high school.
School hapa albamu yake. Nimetoka kuidownload leo leo. Nyimbo kali kabisa zote ukizisikiza unazielewa. Viewers ingia. Mimi ukiingia tu YouTube kwanza.
Hapo kuna mimi nakuona unatema huko.
Yaani so natema subscribers wa kwanza kabisa kwenye simu yangu, ingia YouTube. Unakutana nyimbo za Harmonize High School album yake.
Subscribe buda kwa Juma DePinbwoy utapata ngoma za Harmonize mazee, tumereact hizo ngoma hapo mazee. Sawa.
Ndio itakayosumbua saa hizi.
Tunachokiongea.
Umeona? Ndio itakayosumbua
Kwa hiyo sasa hivi album itakayosumbua kibongo bongo High School
High School. Eh.
Ongelea utu.
ya Konde Boy.
Ya Konde Boy.
Utu ya heshima huu nini huyu?
Tembo.
Msanii wa kwanza kuachia albamu yake akiwa Marekani.
Yaani anasema jana albamu.
Ndio yeye Harmonize pekee.
Sasa
Hey, albamu yake hii hapa High School. Hii ndio albamu itakayosumbua. Eh.
albamu itakayosumbua.
Itakayosumbua sana.
Mashabiki wa Harmonize, pongezi nyingi sana ziwafikie bwana.
Kabisa.
Shaipakua.
Kabisa. Tena albamu inaenda mbali kabisa. Eh, kwa sababu inasikika sehemu nyingi sana.
Wasanda Kalawe.
Amina. Mjeshi anasumbua. Yaani anasumbua vibaya mno.
Yeshu.
Mjeshi huo. Wewe lipigwa hata goma la mjeshi moja tu hapa uone watu wanaanza kutikisika. Yaani kipigwa tu hapa.
Yaani jamaa wa Diamond sasa ametulia. Sasa huyu jamaa amepata sauti basi. Hiyo album imemsupport yani vibaya sana.
Keng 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 mapiano. Piga hapo kuna nyimbo lipigwe hapo. Umeona? Wewe pite nyimbo ya Mondi hapa ipigwe hapa. Hamna hata mtu ambaye mwenye vibe nayo. Ila ipite hapa nyimbo ya Harmonize inapigwa hapa. Usimuone?
Mwanangu hebu irudie. Mwanangu irudie kidogo. Ikipigwa nyimbo ya Harmonize,
Yaani kila mtu kwanza utasikia kwanza. Yaani hata ipite gari hapa inapiga nyimbo ya Harmonize utasikia logoma wapi? Logoma wapi? Unashangaa mtu hata hajaliona lakini anaanza mwenyewe tu. Hivyo yani wewe ndo mjeshi. Umeona? Alafu mzigo wake ah.
Eti hapo mahali wako yani ngoma za Diamond zikipigwa, yani wasee wana vibe nayo. Yani ngoma za Harmonize zikipigwa wasee wana vibe nayo vibaya sana. Lakini ngoma za Diamond hapo sina uhakika mazee. Diamond ni Diamond mazee. Though siku hizi Diamond huwa ana let down mafans wake kidogo. Anafikiria sana majuu na market za nje mpaka amesahau kudrop lyrics zake zenye tulikuwa tumemzoea nayo mazee. Diamond mtu wa mashairi buda. Diamond mtu mwenye akipen ngoma vizuri buda. Yaani Diamond mwenyewe mazee utaipenda man. Lakini siku hizi anaingia kwa market za nje, anapiga mangoma zingine ama piano nini nini. Watu wana dance tu video kalikali, lakini at the end of the day kitu yenye anasaka ni do man. So tunamruhusu buda, lakini Diamond ni msee mwenye huwa anapen mistari kali sana man. Hapo nimempatia man. Hata kama watu hawaoni hiyo side, think kuna ma witness wengine wako na mimi man.
Nyinyi mnaongea nini nyie?
haelezeki kabisa.
Yaani sio poa. Yaani mjeshi ndo fundi.
Sawa sawa. Eh bwana, shukrani sana kwa maoni yenu, au sio?
Si blaza poa blaza basi.
Sikiza hiyo buda, yani bongo sahii sio story ya Simba na Yanga, ni story ya Simba na Tembo. And then kuna kitu yenye yani inafurahisha hapo mazee. Diamond mwenyewe ni fan wa Simba FC and then anajiita Simba mazee. Harmonize ni fan wa Yanga. So damn man, hiyo vita lazima itaendelea man. Ndo kiivo buda. Bongo kumenuka mazee. Nani mkali kati ya Diamond na Harmonize mazee? Eh? And then wameingiza King Kiba hapo mazee, Alikiba, lakini wanasema Alikiba mweke kando kidogo, nyota yake bado yani imefunikwa na ni gani kali kati ya kikosi cha Wasafi na Konde Gang? Hiyo Wasafi ni number one. Wasafi imejaa matalent mazee. Konde Gang pia haiko mbaya sana. Juma DePinbwoy ndio YouTube channel. Nakwambia mimi ndio Young Vito, the voice of young people, mouthpiece ya mahasla kule mtaani mazee. Si umeona vitu zinakufanyia? Peace, keep it locked hapa man.